Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama ndo kwanza unaungana nasi katika michuano ya kipekee kabisa ya Silent Ocean Ramadhan Cup ambayo inapatikana hapa hapa Manara TV. Mimi naitwa Ali Upuju, niko na Kiwadinyo. Tunaweza tukapiga story mbili tatu hapa, atueleze yeye ni shabiki gani. Leo ni GSM dhidi ya Usangi hasa. Kiwadinyo, habari yako?
Safi kabisa, mambo alhamdulillah.
Kwema kabisa. Sisi tunakuona ni katika sehemu ya watu ambao wapo karibu na GSM huko. Unataka kuniambia leo umekuja kuwakilisha GSM?
Ndiyo, kwa sababu GSM ni timu ya nyumbani. Kama unavyojua sisi GSM ni nyumbani na lazima tusapoti cha nyumbani, na mpaka sasa hivi tuko nyuma kwa magoli 2-0, lakini mchezo bado unaendelea na natumai kwamba sio mwanzo mbaya, tunaweza tukafanya vizuri katika mechi hii au mechi inayofuata tukashinda, na tuna uhakika tutafika mbali.
Okay. Labda Kiwadinyo, michuano hii unaionaje hasa? Je, kuna fair yoyote ambayo inafanyika tofauti na michuano ambayo iliweza kupita?
Kwanza kwa sababu mashindano haya yameandaliwa chini ya udhamini wa Silent Ocean, ni mapya, nimeona kuna mabadiliko mawili matatu, kwa sababu mashindano ya nyuma kidogo yalikuwa kidogo ya watu ambao wana rangi kama ya kwangu walikuwa wachache, lakini sasa hivi kwamba tunacheza watu wa aina zote, mwenye uwezo wacheze. Na nilisikia maneno mawili matatu kutoka kwa mdhamini wa mashindano haya kwamba yeye anataka mpira uchezwe fair, ambaye mwenye uwezo achukue kombe. Kwa hiyo hakuna harufu au element za mtu kupendelewa ili aweze kuchukua ile kombe.
Labda mpaka sasa hivi mko nyuma kwa mabao 2-0 dhidi ya Usangi. Timu yako unaionaje hasa kuelekea katika hatua za ubingwa? Kwa sababu tunaona ALLY Kamwe leo hii ameweza kuitisha press na kusema kwamba timu yake ndio timu pekee ghali na timu ya wachezaji ghali, kocha ghali. Je, unaionaje kikosi chako?
Mpira una matokeo matatu. Majigambo kwenye mpira yapo, lakini unapokuja kwenye field unaweza kukuletea vitu tofauti. Timu yetu ni nzuri na tunajua kabisa wachezaji wetu wana mazoezi ya kutosha, na kama unavyosema swala la kipato, tunakaa vipi, tunakula vipi, hilo sio la kujadili. GSM mambo hayo anayaweza sana. Kwa hiyo ni watoto wenyewe tu wajitume, na najua bonus leo ipo. Kwa hiyo kama hawataki bonus ni wao wenyewe, lakini timu iko vizuri.
Unataka kuniambia kwamba ndio inaweza ikawa ni timu ambayo inaongoza kwa kutoa bonus kubwa kuliko timu nyingine?
Hilo shaka sina.
Acha bwana Kiwadinyo.
100% hilo shaka sina. Ugali upo pale.
Lakini inaonekana hata kwa mwanzo kwa kufungwa kwa leo inawezekana isiwe ishara ya nyie kuonekana kwamba mnaweza mkapoteza ubingwa.
Labda nikukumbushe kama unakumbuka World Cup, Saudi Arabia alimfunga Argentina, lakini mwishoni bingwa alikuwa nani?
Argentina.
Basi kwa sasa hii kufungwa kwetu mapema itatupa sisi muda wa kujipanga na kuweza kupanga hesabu zetu vizuri ili kucheza finali.
Bwana, bado tuko hapa katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete. GSM yuko nyuma kwa mabao 2-0 dhidi ya Usangi. Kiwadinyo yeye anakuambia kwamba kufungwa katika mechi ya awali haimaanishi kwamba inaweza ikawa wamepoteza ndoto zao za ubingwa. Ameweza kutukumbusha kwamba Argentina alianza vibaya dhidi ya Saudi Arabia katika World Cup, lakini mwisho wa siku Argentina aliweza kuondoka na ubingwa katika kombe la dunia. Mimi naitwa Ali Upuju, bado tutazidi kuswampa sehemu mbalimbali tuweze kuweza kuangalia hasa kwamba tutakutana na nani na nani. Bwana kamkubwa ni aje?
Ah, poa mwanangu, vipi?
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Unaonekana kama mnyonge, unataka kuniambia ni wafuasi wa GSM
Ndio timu yangu hiyo.
ya nyumbani kabisa?
Yeah, kabisa.
Labda maoni yako hasa kuhusiana na leo GSM dhidi ya Usangi.
Hii ndio mechi ya kwanza tumeiona hapa. Mimi na imani tutafanya vizuri katika mechi nyingine zinazokuja. Na mechi bado haijaisha hii. Kwa lolote linaweza likatokea.
Lote linaweza likatokea.
Yeah.
Waliokuwa wako nyumbani sasa hivi wanaokutazama kupitia Manara TV, unawaambia nini hasa katika michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023?
Mimi nawaomba waje uwanjani, wasikae nyumbani, waje kuangalia uondo hapa. Silent wameandaa mashindano mazuri kabisa, waje kujumuika. Yeah.
Okay, bado tunazidi kusompa na tupo. Sisi nizungumze na ndugu yangu hapa kidogo, Kiwadinyo kidogo hapa. Tupige story hapa. Maalimu Ulabana, asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam. Mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Timu yako iko nyuma kwa mabao 2 dhidi ya Usangi. Unaionaje timu yako?
Sasa football ni mpira. Timu nafikiri wakirudi kambini watajifunza kitu.
Unaona timu yako kuweza kufika finali kama leo hii kwa inafika
Inafika finali. Inafika finali hiyo na uhakika.
na mnachukua ubingwa?
Na uhakika 100%. Rudi tena kwangu baadaye utaniambia mechi ya pili njoo, nitakutafuta mimi mwenyewe.
Kwa mechi ya pili nije baada ya matokeo.
Nitakutafuta mimi mwenyewe baada ya matokeo haya.
Na save, unajua hii rekodi.
Isave kabisa, mimi nitakutafuta.
Mimi nitawatafuta, nitakuuliza.
Kwa mwanzo wenu hauwatishi kwanza vibaya.
Mwanzo haututishi, ni vitu vya kawaida.
Japo mpira haujaisha mpaka sasa hivi.
Mpira hujaisha, ni vitu vya kawaida. Ndio maana hata uliambiwa mwanzo Argentina alifungwa mechi ya kwanza, wakarudi wakachukua ubingwa. Kwa hiyo ni kawaida.
Hawa bwana ndio GSM, kujichapa kwao si kitu cha ajabu. Wanakwambia kwamba Argentina alianza vibaya, lakini mwisho wa siku alichukua ubingwa, au sivyo? Mimi naitwa Ali Upuju, tuendelee kuwa nasi kupitia hapa hapa Manara TV, tutakupa update zote hapa hapa katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete, au sivyo? Usitoke, endelea kufuatilia Manara TV.